Sasa katika hili ambayo ilitokea katika siku ya Jumamosi, tusema kwamba ianzie Ijumaa kufika Jumamosi, kwanza ni udhalilishaji. Pili ni fedheha kubwa sana katika soka letu la Tanzania. Ukiangalia hii ni mara ya pili inatokea. Awamu ya kwanza ilikuwa kama sikosei 2020-21. Waziri mkuu aliingilia kati. Sawa. Lakini kwa sasa hivi hii awamu hii ya tarehe 8, watu wengi sana ambao wameumia, watu wengi sana ambao tumeumizwa. Ukiangalia watu wamesafiri kutoka nchi mbalimbali, na ukiangalia gemu hii inatazamwa na nchi nyingi. Inatazamwa na mataifa mengi. Kwanza hii dabi yetu ni kubwa sana Afrika. Lakini wanapokuja kuchukua tu maamuzi ya kusema kwamba timu fulani kwa sababu haijaenda kufanya mazoezi uwanjani, tunaahirisha hii mechi. Ina maana kwamba bodi ya ligi, TFF, Simba pamoja na Yanga kwanza wanaharibu mpira wetu. Hawa wanaharibu mpira wetu. Tukiangalia Simba na Pamba lilitokea nini uwanjani kule Mwanza? Simba walivamiwa kwenye kufanya mazoezi jioni, lakini mechi ilichezeka. Kwa nini hii waahirishi? Na TFF na bodi ya ligi ilitakiwa wasimame waseme kwamba sisi kama baba wa mchezo, sisi kama baba wa ligi Tanzania, mechi hii inatakiwa ichezeke pasina matatizo yoyote, kwa kujali mashabiki na kwa kujali wanachama wao. Lakini sasa kwa mfano wao wamekuja kuiahirisha hii mechi siku ya mechi, lakini kwa nini wametufanyia hivi? Kwanza inatakiwa yote waangalie watu wanaoumia ni mashabiki, sio wao, ni mashabiki. Kwa kuwa wamefanya hivyo, basi sisi hatuna namna, tutafanyaje sasa?
Ni tatizo limejitokeza, lakini sasa hatuelewi ni nani mwenye haki katika lile lilojitokeza. Kwa hiyo tunachosubiri ni hukumu ya wanaosimamia mpira wetu, tuone ni nani mwenye makosa na yule mwenye makosa aweze kuadhibiwa. Lakini nikitoa hukumu mimi kama nitakuwa naikosea adabu TFF, maana kama kesi iko mahakamani alafu mimi naitolea majibu. Yeah. Simba hawakupeleka timu, wamepeleka timu uwanjani kwenda kufanya mazoezi, lakini inasemekana wamezuiliwa kwa sababu mimi sikwenda uwanjani. Lakini badala ya hapo Yanga wametaka mechi, lakini Simba hawakwenda. Sasa kila mtu anaona ana haki, kwa sababu hata dabi ya kwanza iliharibika nafikiri, lakini mwisho wa siku hatukupata jibu kwamba ni nani aliyeharibu dabi. Sasa nashindwa kuitolea maamuzi hii dabi kwa sababu tayari watu walishalipa viingilio, wengine tulishalipa pesa katika vingamuzi kwa sababu tulikuwa tunaenda uwanjani. Sasa yote kwa yote ni kusubiri hukumu ya wanaosimamia mpira ili tuweze kujua ni nani alikuwa na makosa. Lakini mimi nikitoa ufafanuzi kwamba mwenye makosa ni Simba au ni Yanga, nitakuwa naikosea haki wanaosimamia mpira.
TV3, TV3, Game on.